Na mtazamaji, huku masomo yakiendelea katika shule zote nchini baada ya muda uliotolewa kwa wanafunzi wa kidato cha kukamilika, mwanafunzi mmoja anayeishi na ulemavu kutoka kijiji cha Samira mjini Madogo, kaunti ya Tana River, amesalia nyumbani baada ya kukosa karo. Abdi Hakim Rago aliyepata alama 348 katika mtihani wake wa darasa la nane na kuteuliwa kujiunga na shule ya upili ya Gaichanjiru, kaunti ya Murang'a, hajaweza kwenda shule kwa sababu ya umaskini. Abdi Hakim ana ndoto ya kuwa mhandisi, ila sasa amesalia na mawazo chungu nzima akihofia hatatimiza malengo yake. Wazazi wake wanasema ufukara umechangiwa na ukame uliokithiri eneo hilo na kuwasababishia kupoteza mifugo ambao ndio tegemeo lao.
Darasa la nane niliweza kupata marks 348, nikaitwa shule inayoitwa Gaichanjiru High School. Kwa hali ya nyumbani ilivyo sasa, nimeshindwa kwenda shule ya upili, mpaka sasa niko nyumbani. Ningependa kwenda hiyo shule baadaye nikuje nikuwe civil engineer niweze kusaidia familia yetu na turudi katika maisha mazuri.
Nimemsomesha kuanzia life baby class nikiosha darasa mpaka akafika darasa la nane. Kufikisha shule ya pili, nguvu imeisha, nimeshinda kumfikisha shule. Mbuzi imeisha na ukame, nimebakisha kondoo wawili. Mpaka saa hii mtoto niko naye nyumbani ameshinda kwenda shule.